Aliteswa, alihangaika, lakini hakuogopa. Alishuka kuzimu, na huko alikokwenda alikuwa anamtangazia adui yetu shetani ya kwamba huniwezi, na alipotoka aliteka mateka, yu hai, na ndio maana namhubiri jioni ya leo. Haleluya, haleluya! Kifo hakikuweza kumshika, kifo kilimshindwa, kilimwachia, akafufuka mwanamume. Ndio ninayemtangaza jioni ya leo. Kama utamwamini, kifo kwako siyo shida, maana Biblia inaniambia kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ni kwa wale tu ambao wanaliamini jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Pigia Bwana Yesu vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Watu wanateseka, wanahangaika, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachanjwa chale kama alivyoimba kijana wangu hapa, wanachanjwa chale, wanateseka, wanaingizwa kwenye maagano magumu, mpaka wengine kuua ndugu zao. Ni kwa sababu ya kutafuta wengine utajiri, wengine wanatafuta maisha yao yaende vizuri. Lakini nikutangazie, yupo Jehova ambaye namhubiri jioni ya leo. Huko hatuchanjwi chale, huko hatuhangaiki, hatupakwi dawa. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpigie Bwana Yesu vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akashuka, hakuogopa. Nisikilize nikwambie, Yesu alipokuja aliteseka, tena wakampeleka kwenye viwanja vya wazi, wakamfunga kamba miguu na mikono, wakamfunga, akaanza kuchapwa. Mateso hayo Yesu Kristo aliteswa ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Yesu akateswa, hawakumuonea huruma, akateseka, wakamtundika msalabani, akafa, akashuka. Nisikilize nikwambie, yeye pia hatamuonea huruma anayemkataa Yesu Kristo jioni ya leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku ile ya mwisho tutakaposimama katika kiti cha enzi, hatamuonea mtu huruma. Wote ambao Mungu amesema hawatamkiri huyu Bwana kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, safari yao ni jehanamu. Safari yao ni jehanamu. Safari yao ni jehanamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali hapa, haleluya. Kama ni wa shetani usipunge mkono, lakini kama ni wa Yesu mshangilie Bwana. Sema amen. Yes. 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 Huyu ndiye ambaye tunamwabudu. Huyu ndiye ambaye jina lake tunalihubiri tena bila woga, maana ni Yesu mwenye uwezo wote. Haleluya. Sikiliza, katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye unanisikia, na wewe ambaye unasikia sauti hii ulioko nyumbani, yupo mmoja tu anayeweza kuokoa, yuko mmoja tu anayeweza kuponya maisha yako, yuko mmoja tu ambaye ukienda kwake hauogopi kifo tena, maana kuishi